Ni aje jamaa mtu wenye hapa Frasha kama K kama K, and I'm hanging out with Makena on Glow Up with Makena.
P-Unit became an independent entity. Nonini kabaki Nonini.
Yeah.
We started doing our own music, our own projects na different artists. And P-Unit grew.
Nonini leaving, did it affect that speed of growth that mlikuwa nayo?
My biggest mistake was that I thought music would make me rich. Music can never make you rich. Wife naweza mpea job because we are the same profession.
Oh, your wife is also a physiotherapist.
Yeah. So yeah, that's how my daughter is 20 years now. 20, turning 21, yeah.
What? So after campus, hata before mpate kazi, Mtoto ashafika.
Tuko na mtoi. Yeah, man. Time. Everything is about time.
Wow.
Until your watch stops.
Wow. So hi guys, how you guys doing? Karibuni sana to Glow Up with Makena. You know, this is where we bring you the cream, de la creams and the legends. Hapa by the way, hawapatikanangi tu anywhere. Wanapatikananga tu hapa Glow Up with Makena. And today's video, kama kawaida mnaona 22 bet is the real deal. Kumbukeni kuwekelea bet zenu. Sawa wadau? Aya, Frasha.
Wagwan.
Frasha. Do you even need introduction kweli?
Mimi naitwa Frasha.
Ni mkali. Hi Frasha.
Yeah, how are you doing?
Niko salama. Thank you so much for finally gracing our set.
Finally.
Hey, it's been a long time coming, niko seti. It's been forever, yani, wa?
Yeah, but good things take time.
True.
Yeah.
Finally, God's time is here. And we are so humbled to have you on board.
Nashukuru.
Yes. So, hapa tunakujanga kujua the man behind. Basi sijampea Mwakenya wadau, mimi sipeangi guest wangu Mwakenya. Hapa ni good vibes and inshallah and just getting inspired by their stories. So Frasha. Majina kwanza ya M-Pesa. Hapa tuko hapa kujua the man behind Frasha.
Majina yangu ni Francis Mark Amisi. So ukiangalia Frasha imeshikanisha majina zangu Francis na Hamisi. Francis Hamisi.
Yes.
So Frasha kuna words ziko kwa Francis, ziko kwa Fra na A ni ya Hamisi.
Hiyo janja ulitoa wapi na lini? How did that come out?
Mtaa.
Ni mtu alikupa?
Nililearn huko Machakos huko.
You are raised in Machakos?
I was born in Machakos.
Wapi?
Hosi.
Hiyo imenipata off guard.
Yeah, nilikuwa tunaishi Hosi. Nilikuwa nasomea Township Muslim Primary.
Yeah.
Then nikaenda, tukahama, tukatoka Machakos tukaenda Athi River. Then I started schooling at Athi River Primary. Back then it used to be called Makadara Primary. And then nikamaliza primary school, secondary nikarudi Machakos Boys. So yeah, I've grown up in Machakos. Macha ndio mtaa.
Macha wapi exactly?
Tao, but Hosi.
Oh, your mom.
Madhangu alikuwa, oh, by the way pia madhangu alikuwa daktari. That's why tulikuwa tunaishi Hosi.
Yeah. Wow. Buda alikuwa anafanya labda?
Budangu alikuwa Odijo manze. Budangu alikuwa Odijo alafu akakuwa politician at River for some time. Yeah.
But then nani alikuwa homie wako? Alikuwa anatuambia Waire.
Yeah. So I grew up with Waire. Akina Waire alikuwa anaishi senior staff, sisi tulikuwa tunaishi junior staff.
Yeah.
So kwao kulikuwa senior ukweli.
Mababi, Kakul Kids.
We, walikuwa na mineral water. Hey, ilikuwa ni kama
Nyi mnaangalia mashindo tutaifika hapa lini?
So alafu alikuwa na piano. So tulikuwa tunaenda kwao, he used to play the piano, tuna rap na piano. Yeah, then we formed a group with him.
Yeah.
Our first group ilikuwa inaitwa Undercover Brothers. So tulikuwa wase chini ya maji. Ilikuwa mimi, Waire na msee alikuwa anaitwa Snoop.
Na si Snoop Dogg.
By then alikuwa anaitwa Snoop Dogg. Bro, alikuwa na sag though. Alikuwa homie for real. Yani, maduraga amepiga makalkani, alikuwa na look hatari.
Yeah.
Yeah, then so tukatoa toa masong, hizo masong zikahit kwa bafu huko Athi River. Struggling nini.
Iko na two views na ni baba na mama pekee wamewatch.
Hata hao hawajawatch. Yani mmejiwatch nyi wase watatu.
Yeah.
So mi nikakuja kusoma. Then venye nilikujaga MTC Nairobi, tuka break up sasa. Then Wyre went to Necessary Noise. That's the time alimeet akina Naz. So unaona ni kitambo.
Yes.
Yeah.
So ngoja, nyinyi mlikuwa na group yenu. Mbona haukuwa part of the Necessary Noise? If maybe we could ask you that question here.
Yeah, I don't know. It's because nili detach. You know, we were not doing music at that time ati sasa tuna do music. Unajua ilikuwa tu ni ile kujibamba wasee wa mtaa, tunataka kurepresent mtaa yetu. So hatukuwa serious hiyo time.
Oh.
So after Wyre got into the music world, naona huyu jamaa anasonga. Mi bado nasoma saa hiyo. Naona jamaa anasonga nini nini, Necessary Noise. After some time, once I cleared, then I got back into music.
Yeah.
Yeah.
You pursued nursing?
I pursued physiotherapy. I'm a physiotherapist.
By profession?
Yeah, by profession.
Ushai practice? Did you practice or are you practicing?
Yes. Nili practice for 7 years in Aga Khan hapa Nairobi, and then that's why nilikuwa najificha nikianza kuimba, watu wasinione. Then after that I started my private practice.
Yeah.
Nilikuwa na clinic inaitwa just next to Aga Khan Hospital, kuna place inaitwa Doctors Park. Nilikuwa na physio nini hapo for some time, and then, you know, I didn't have time to juggle all these things, so kind up ku close down.
Oh. So ukianza mziki ulikuwa how old kwa hiyo industry ya udaktari, physiotherapy?
Yo, I started music before, you know, like professionally music, nilianza after kuwa employed. 'Cause hiyo nilikuwa na do, you know, at least we could pay for things hapa na pale. Kila mtu alikuwa na do yake, tunaweka do pamoja. We never got like watu wa kutusponsor for ile kutubeba tukianza.
And your parents? Your families?
Wewe, mi bana nimesomeshwa daktari, nimeingia mziki we.
Umeambiwa sasa tumekuosha mikono.
Hey, mzae, nakumbuka wako very, but immediately I decided that I want to do music, they supported me.
Yeah.
Budangu, madhangu walikuwa in support. But before that, 'cause nilikuwa na a lot of issues juu ya time, nataka kwenda kuperform, niko job, nimelipa msee fulani, huyo msee amechoma, hajakuja, mi nime, you know, all these issues. So nikaona by the time nilikuwa natoka Aga Khan, nilikuwa, yani, sikuwa na time.
Yeah.
Time was the biggest issue that I had.
Yeah.
Yeah.
But ulijitoa, no, uli resign peacefully, like?
Kabisa, nilitoka mi mwenyewe, nikanawa mkono, nikasema, yeah, Na nakumbuka nikiacha job kwa hiyo party, 'cause nilifanya party ya wasee wetu.
Really?
Nakumbuka huyo mdosi wetu aliniambia, "If you want to come back, I miss you, welcome to come back."
You are that good. That shows you are a good employee.
Nilikuwa na, nikifanya job nilikuwa na mashida zangu, lakini job nayo nilikuwa napiga. Tulikuwa nafanya job sana. Yeah.
Acha kwanza nikurushe mbele sasa kidogo before turudi nyuma. You now, after you made your decision of leaving music juzi tu, did you think of going back to physiotherapy now? Or are you thinking of going back to your old profession?
Yo, you know what? Physio ni kitu siwezi, you cannot grow out of it. It's already in me, you know. Once you're a physiotherapist, you're always a physio. So same thing na musician. Yes, unaweza retire, but bado wewe ni mwanamuziki, you know. So mi ku retire out of music, getting back, even saa zile nafanya music, sometimes kuna watu mi huenda kutreat 'cause kuna connection fulani niko nao now. For me, music and physio, those are things that siwezi, naweza ziacha for some time, but they're in me. It's something that nitakuwa nayo forever.
Yeah.
Yeah.
Ile hosi yako bado iko ama utaifungua tena, au clinic ya physiotherapy?
Clinic, Yeah. Maybe nitafungua.
Hutaki kutupe exclusive bana, tupe exclusive.
Yani, I don't know. You never know the future. For now, si practice.
Okay.
In case niko na patients, napeanaga kwa, yeah, like, I don't practice a lot.
So recommendations ni nini nini hapa kule?
Nawapea mtu, wife naweza mpea job because we are the same profession.
Oh, your wife is also a physiotherapist?
Yeah.
Na but then nakuanga umemweka private, private but not secret, if that makes sense.
Hivyo.
How do you manage to do that?
Hivyo ndio inafaa.
Eh.
Hivyo ndio inafaa. Like anajulikana na ajulikani.
Eh, juu akikuja show zako, unless kama mtu anamjua vizuri. Does she even come for your shows by the way, most of them?
Yeah. Yeah, anakujaga.
Uh-huh.
Yeah.
Na kamera za zim ajulika exactly.
Ajulikani sasa utamjua. Kamera gani?
Paparazzi sisi tuko hapo kwa uso yake.
Like, yeah, that's how it should be.
Yeah. Yeah.
Kuna watu fanya, nimeona watu wengine wanataka kuexpose whoever they are dating. Everybody's free to do whatever they want. Mimi, for me, family is too private. I keep my family totally away from entertainment business kabisa.
Yeah. So you guys met mkiwa kwa profession yenu ama mlipatana kivipi?
Yeah, tulikuwa same class. Yeah.
Uh-huh.
So nilitoka na diploma na mbwekse. Ni hii ya masomo na waifre.
Ukigraduate uligraduate.
Na nikimaliza hivi tena mtoi saa hiyo hiyo. So yeah, that's how my daughter is 20 years now.
Yeah.
20, turning 21, yeah.
What? So after campus, hata before mpate kazi, mtoto ashafika.
Tuko na mtoi. Yeah, man.
How did that change your maybe your thinking, how you moving? Did your families already know, by the way?
Family.
They knew you're dating.
Yeah, unajua alikuwa kampo, yeah, but you know, those was, hizo ni siku za kitambo. Kitu ili change kwangu ni cause hiyo time nilikuwa na party hard. Like tuko famous, ndio tumeanza mziki, tuko na do, tuko na nini.
Yeah.
So mtoi venye alitokea, it changed a lot how I used to think, how I used to manage my money, where I used to go out, watu nilikuwa naita mabeste wakamtaani. So it changes a lot when you start having kids.
You are 20?
I was 22.
22.
Yeah. Yeah.
Family ilisema nini? Sasa wewe kwanza umekuwa kichwa ngumu sasa. Yaani umepata mtoto, hautaki kufanya doctor yenye umelipiwa, unafanya mziki.
Maze.
How was that and how long did it take for them to come and just say okay?
Yeah, nimefanya interviews mob, miulizwa this kind of the same questions. Yeah. But I was blessed with good parents. Yani mi madhangu ni mtu wa church, Buda ni alikuwa nje kidogo akaingia church.
Ah. Yeah.
But like whatever they believed in, I think I could try sana kuimpose. One, my dad is Luo, my mom is Kamba. So, and my wife is Kikuyu.
Eh.
Yeah, so unaona already budangu, madhangu, kuna ukiangalia walikuwa out of the what was cool at that time ama what was accepted.
The Africanism.
Yeah, lazima umari mtu kutoka kwa nini yako.
Yeah.
So yeah, quite interesting. Yeah. So parents wangu hawajai niambia, they would warn me not to do this and this, but if I decide to do it, then wamekuwa supportive all through.
Yeah.
So hiyo time ya mtoi nikinini, budangu mpaka akaniuliza, "Are you serious?
Yeah.
Are you sure you want nini nini?"
Yeah.
"Yes, I'm sure." "Sawa, haya, beba beba mzigo yako."
Yeah. Oh, the first song yenye ilikuwa on the maps ilikuwa gani?
Song yetu ya first ilikuwa Si Lazima To Do. That was like our, hiyo ndio song ilitutoa. So Si Lazima To Do nilikuwa nimerecord song. So Si Lazima, nilikuwa na hiyo idea kwa nini.
Yeah.
So nikaenda nikarecord. After nilirecord, we were supposed to record it me, Gabu and Bona. Hiyo time bado hatuitwi P-Unit ama nani. Actually ukisikiza hiyo song ikianza nasemaga ni Frasha, Gabu, Bona na Gabu na Nonini somewhere. Because we were not a clique at that time. Because kila mtu alikuwa, mi nilikuwa na Bona, Bona nimegrow up na yeye at River Kitengela.
Yeah.
So venye tulifanya Si Lazima, hapo ndio P-Unit jina ilitokea, because we were like Nonini was already Nonini, but so tumefanya collaboration na yeye, hatuwezi kuwa Nonini, Bona, Gabu, Frasha, unajua.
Uh-huh. Eh.
So tukatafuta jina, jina ikatokea P-Unit.
Who came up with that and inamaanisha nini exactly, by the way?
P Unit inakuwa gani? Tulikuwa tunaitwa hiyo time ilikuwa Pro Habo Unit. Habo is Nonini.
Uh-huh. Oh, Pro Hub.
Habo no, yeah, P tukatoa hiyo H. Then tukaendelea na nini na Nonini akatoka kwa, akakuwa independent, si tukakuwa independent pia.
And tukachange jina yetu, bado ikabaki P-Unit, but tulikuwa Professional Genge Unit because we felt like genge ilikuwa imechukuliwa tu kama local music. So we came in with maswag fulani ku make our music cool, venye tuna dress, how we lived our life at that particular moment, could strike deals na corporates. Most artists, Yeah, most artists were not, people were not striking deals na corporate as much.
Showbiz.
We were able to open that, yeah.
And look at you guys. Wait, so after hiyo Si Lazima Tudu, yani tu mliamua, by the way, why not? Imejipa. Tusonge kama group.
Yeah, a lot of things happened. Ukisikiaga sa leo mnaonekaniwa vitu anza zina. So at that particular moment pia tumemeet Musyoka. Musyoka na yeye anataka kufanya album, kusign new artists because he had signed, Musyoka has been signing artists even before, prior P-Unit. So hiyo time alikuwa sijui amemalizana na which artist, I think, I can't remember. So he took us up. So tuko na mahali pa kurecord, we don't need to pay. Tuko na Nonini. So we did our next project with him. Nonini was doing an album at that particular time. So tukafanya naye song Kushoto Kulia after hiyo. Then tukafanya Hapa Kule. So we did like projects zikifuatana.
Hit after hit.
Hit after hit after hit. Then, because of business, Nonini hatungeweza kumove pamoja na Nonini because clients were taking advantage. So wanaita Nonini show, lazima tuende na yeye. Tukienda na yeye, there's no pay. And so P-Unit became an independent entity. Nonini kabaki Nonini. We started doing our own music, our own projects na different artists. And P-Unit grew.
Did that affect him, Nonini leaving, did it affect that speed of growth that mlikuwa nayo?
Nonini held our hands, alitupea platform. But after that platform, musema kila mtu, everything you do, it's ni wewe sasa kutoka kwa hiyo platform. Hata si kuna watu tulipea platform wakajigrow kutoka. It's just a platform that he gave us which was necessary at that particular time. And then pia kutumitisha hawa watu, kutuonesha hawa watu, it was an eye opener for us guys. And it made it, ukiangalia ile time tulitake ku blow up ilikuwa short sana because ya guidance ya Nonini. Yeah.
So nyie ikubidi mwende na ma-CD kubeg watu wacheze kwa magari, Sijui mfanye nini.
Tulienda nazo. Tulienda na yo, sisi tulikuwa naenda club na juu tunapenda kwenda kwa club kudance. Tukienda nini, tunaenda na CD yetu, tunakaa nyuma ya DJ, akiweka song yetu,
Mnajichia.
Club inashindwa hiyo song ni gani, msee anaenda kuitafuta.
Mtaweza nini
Hakuna. Then the only place music yako used to be played was the Beat. Saa hiyo ndo Beat na radio. Radio kabla ushike kuchezwa kwa radio. Wee! We, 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 we. Kiss kabla waanze kucheza songs zetu, yeah, like Kenyan songs, it took a while, which was quite a big deal at that particular moment. Yani kuna watu, mtu kama Muthoni Bwika, who was a journalist, she started getting our music, people listening to Kenyan music. Kulikuwa na shows, yeah, different people got music, people to listen.
Lakini the gatekeepers also kidogo waliwaslowisha kidogo.
Kulikuwa wale walikuwa, so the game was kulikuwa na cliques. Ndio maana kulikuwa na wazee wa Ogopa, kuna wazee wa genge, kuna wazee wanafanya dancehall. So kwa hiyo biz, the way people were doing, people had cliques, and for you to move ni kama record label, lazima ufinyiliwe hapa, but si venye tulifinyiliwa mainstream media hiyo time, kwa The Beat, so song zetu zikaanza kuchezwa kwa radio. So we were like, I mean, sorry, kwa matatus. So we started doing VCDs ziko na videos. Yes. So tukaanza sasa kupush music ya juu hatuchezi kwa TV. Mat, tukaanza kukimbizana na ma DJ wa mat. Mazee, ngoma zinaanza kuchezwa kwa mat. Hey, ukiingia kwa mat unaambiwa ukae mbele, sasa umeanza kuwa celeb.
Karibu ende hata bure, haulipi fare.
Ah, bure hiyo ni kawaida hiyo.
Kutoka kitambo.
Ever since, grace ya God, mazee.
So umesota lakini unaweza kufika nini?
Hakuna mahali siwezi enda. Na hata nikiingia mahali kama ni drink nini, yani Umeshikiliwa tu.
Puni, kuja, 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 Frasha, njoo, kuja piga shot.
Unakuja nini? Hii ngoma yako nika.
What mistakes as Frasha did you make those days that you wish you knew, ama you had someone to guide you through?
My biggest mistake was that I thought music would make me rich. Music can never make you rich. What you do with the music can make you rich. What you do with your brand is what gives you the whatever people think is richness.
Monetization now.
Yeah. It's what you do with it. It's not that content. It's not the song. Kufanya tu song tuseme you guy itakuwa popular, but then how do you monetize it? What do you do with it? Unatafuta royalties, iko registered, so utapata royalties. Unafanya marketing, wapi? Spotify, Mdundo, what are you getting your revenue streams? What are your revenue streams? Are you selling merchandising? Are you doing anything way above your song?
Yeah. But then besides hizi free rides nini nini, when did you first realize enyewe nimeanza kuwa superstar?
Okay, mi kuwa yani ile nishaona kitu weird ikafanya nikajua nimekuwa star, ilikuwa kulikuwa tumeenda show LD kwa campus na nikiperform kuna dem tu alinishika mahali na akakwamilia na show singeweza kuendelea nayo. Kajua yenyewe saa nimefika, kama mtu ana grab it, kamesonga.
By the way, may I have a question by the way, because I've had so many cases kama hizo. If it's a lady kufanyiwa hivyo tunasema sexual harassment. But when a guy anafanyiwa hivyo
ni mavuta mu.
Ni nyinyi hamjitetei ama ni nini? Is it the society that has failed the boy child or what is it exactly? Because
Ah, hizo ni mob sana hizo, ukashinda ukifuatilia, like there are too many. I think for me ni grace tu ya God, yani inakufuata. Ukiona mtu amefika hiyo extent inamaanisha kuna kitu unafanya. Yeah.
Ni ngoma gani ilikushtua zaidi by the way? Nyinyi kama of course kama nini? Kama the P-Unit ama kama Frasha, mlifanya uko like, I never expected this one to hit the hits it has hit.
Kare was one of the fastest song tulirecord. Tulikuwa tumetoka TZ for gigs, so we used to travel a lot. Lucky enough hiyo time yetu. So tulikuwa tumeenda TZ for tour fulani hapo ilikuwa inaitwa Likizo Time or something. And so you used to go like round TZ. Tulikuwa tunaenda mpaka huko karibu na Mozambique na basi
Wow.
Na basi.
Na hakuna pesa ya ndege?
Yo.
Au promoters wanaoitia shows hawana pesa ya ndege?
Yo, yo. Ndege ni nyinyi, yani ndege tumepanda baadaye, but those days when we were starting ilikuwa basi, man. Tulikuwa tunaenda na basi inaitwa Kamba mpaka Dar, unarudi Nairobi, unaenda mpaka Uganda.
Mlikuwa mna take How long kwa barabara?
basi. Like a whole day you'll travel.
Lord Jesus. Na usiku uko expected to perform.
Ulikuwa una perform. Sasa tulikuwa na travel, unafika kama midnight. So midnight unajua show watu wameshikiliwa, nyinyi ndio mnafunga, mnaingia show kama 2 mpaka asubuhi. Asubuhi tena kwa basi, unalala kwa basi ukirudi.
Then unafika unaenda Uganda.
Gig, yeah man. Yeah, those days, yeah, ilikuwa ina happen.
But it was worth the sacrifice, yeah? Looking back.
It wasn't at do, but the experience is what made us become who we are.
The exposure.
The exposure.
What you call exposure squeezy.
Yeah, tulikuwa experience, man.
Oh. So P-Unit ndo mkuja sasa mseme yo kaput. It's been real. Thank you guys for the support. Thank you for the love. How long did it take for you guys to make that decision? Was it an intentional one?
13.
Was it a
So, unajua kwa hii world everybody has their own lives. Regardless kama uko kwa group, life is life. Saa ingine inafika mahali kila mtu ako na familia yake, you need time to support your family. Somebody has a younger family than yours, they've never experienced it. And so kafika hiyo time na Bona alikuwa na mambo yake ya family Gabu, mimi pia mi natry kuraise nini yangu, tukakuwa time Clash timings.
Clash.
Oh, twende studio, huyu hawezi kuja hii time hivi. Tukasema, guys, let's take a break first of all to concentrate na but hatujawahi kosana.
Wallahi.
Ever.
Mmekuwa mabro all through.
Si ati ile kukosana ile wewe kwenda hiyo, acha ufala. Kawaida hiyo, then human beings, but ati tumekatiana ati, ah, never ever, never.
Pesa iko hiyo ingia kwa nini?
Never. Hata wa leo, hata juzi nilikuwa, we still hang out together.
Mseme hiyo umechukua kubwa.
It's funny sana, tunakaa kwa bar tukunywe pombe, mi sikunywi, Bona hakunywi pombe. Tumekaa na yeye mazee, usingizi na tulima mazee, tunasema twende tukalale, bro.
Sasa mnaenda kwa bar kufanya nini kasi kukunywa? Ama hizi support mabeshte?
Bless you. Zizi, like, for me I think for you to be in music lazima ukuwe with the people. Hapo ndio muokota story. Mi naweza nyamaza kwa club but naona vitu mob sana. A lot, I see a lot.
Yeah. Kwanza mmedance, mmerepresent pale Wyre and Friends manze Nostalgia.
Wewe, wewe.
Wewe.
Hiyo gig mazee. Wale wasa walikuwa hiyo nostalgia. Wewe.
Wenye walihata man walihata lifetime experience.
Wewe walihata. Wa, mi mwenyewe nilikuwa surprised. Ushaenda kwa show unakuwa surprised.
Yes.
Yani, I don't know. I think this is the second time it's happening. The first time ilikuwa time ya Soulfest. Hii time pia tena ili happen. I think watu wamemiss tu music ya P-Unit and that kind of old Kenyan music vibe.
I swear.
Yeah, so cause ile love. Wow.
And you guys perform, yani the energy mnakaa nyinyi vijana wa 20 years, as in you have still have as in it in you.
Yeah, man. Hiyo ndio that's what showbiz is all about and kama yuwezi make moves the same way we do, interact with the crowd, take people to places. Unajua inakuwaga ni experience una sell at your time. If you can't give somebody an experience, the reason why we are talking about it is because we took away an experience.
Yes.
Yeah.
And there's a question that I ask legends a lot, especially wasanii. We always say when music was music. Kwani muziki ya siku hizi, wewe kama mtu ulikuwa hapo kwa industry kitambo na uko hapo sasa bado, what are we doing wrong?
Ni juu tunaimaa.
Or right, maybe. What has made it change?
What we are doing wrong ni hatuwezi kuwa na ngoma 10,000 zinaimba juu ya ngwai, ngwati na ni ngwai, ngwati na nini ingine daily daily, ngwai, ngwati
Na pombe.
Na pombe, geji, ngwai, ngwati, geji, ngwai, ngwati, ngwati, geji,
Hadi karibu utoe ngoma hapa.
Haiwezekani yani. Vitu unajua mtu God husemaga vitu unaongea na mdomo wako hizo hufanyika. Hizo vitu unaomba ndogo ndogo ndio utawahi. Utakuwa unaishi hiyo. Me, I speak volumes about what I want na vitu na hata nikiandika music nafikiria. Unakumbuka tukifanya song, tumeandika song, mistari kama Bona, kuna mali alisemaga hii safari hatuchoki. Una get, it's a futuristic like line.
Speaking life into your own life.
Yeah, so I think we speak so little. Tuna mtu ile anatoa song sijui nini, yani ngoma unasikia tu hii song ni ufala man, but imehit. So you get into that vibe, then tunaanza kwenda kwa awards na mbona hakuna Mkenya juu, because you know the songs that tunafanya saa hizi cannot compete with whatever Diamond is doing, whatever Nani is doing in Uganda, Rwanda even becoming bigger now in terms of music. Si bado tuna glorify not real music. Wanasemaga every person that who can sing is not a musician, and every musician is not an artist, and every artist is not a legend and is not a star, and every star is not a superstar, and every superstar is not a legend, and every legend is not an icon. Kuna watu different.
Kuna layers of
Kuna layers of whatever thing you're doing. So if you speak yourself on a singer, furahisha watu, famous, utashinda hapo kwa hiyo matope yako.
Do you think we support mediocrity?
We do.
That's Kenyans for you.
Na mbona nyinyi msiingie kistudio yetu at least mtupe one more tusemange 10 years from now, at least when music was music came back for hata ikiwa ni 2 years, 3 years, manzi.
Yes. You never know. I think kumekuwa na hiyo talk sana, and that's why unaona hizi, I don't know if you've noticed the generation ya artist wetu tumekuwa tukifanya gigs pamoja. Yeah, and this will also rekindle into making of new music. So Yeah.
supporting each other.
So music will starting to come and be tutakuwa na nini album ya P-Unit next year for sure. Yeah.
Oh my God. Inshallah manze tutakuwa live and here to celebrate your wins, man.
We thank God.
Yeah. Wewe unaweka nini yako? Unaweka Frasha and Friends. Kwa sasa nimeona Big P nako nayo, Sato Were amekuwa nayo, Jua Kali amekuwa nayo, wewe utakuwa nayo pia. Aki, come on.
For me, si Frasha, maybe I can do a P-Unit one. P-Unit and Friends early next year. It's coming.
You're already working on it.
We're working on it, yeah.
Oh my days. Yani we just nostalgic literally, as unasikia kwa tumbo the butterflies, cause ukikumbuka hizo ngoma zikitokea, okay, I was young but not too young. At least I can sing along to
Ai, wewe ni kama daughter yangu, eh?
I'm older than her though.
With 1 year.
Three. Mimi ni mumama. Mimi ni mumama. Oh my days. Anakuanga mtandao, by the way, if she wanted to become an artist, eh, will you support her and would you cover her in your umbrella like this vile Beyonce amecover katoto kake hivi, as in it's Beyonce's child, like iko it's Frasha's child, not Ivy peke yake.
Of course, whatever she wants. 100%. 100%. For me, mi si wale maparents wa kuambia mtoi ati we nataka ufanye nah. It's whatever they want, I'll support it. 100%, whatever they want. Because for me, the life is not who you are, but what you are. Ni kile iko ndani yako. So if she grows up to be just a good human being, that's it. Whatever titles atapewa, sijui nini, those are just titles. Ile kitu iko ndani yake ndio more important.
The values you instill in us.
Yes. That's more important.
Yeah. And you being the unproblematic Frasha that we know, we all know, and unscandalous, ama inaitangwa nini? Mtu ananga clout. Ushai trend, ushai by the trendishwa. Leo ukaamka asubuhi uko like, I was just sleeping, I was just chilling at home, man, and then stories are all over.
Nilitrendisho yangu yote. Kuna dem ashasema nilimtandika, nilikataa sijui kufanya nini, nililala nikiamka nilikuwa na 1067 messages. But the people who knew me, yeah, like they would tell this story is this person is chasing clout.
In a night.
And after some time nakumbuka kuna club nilikuwa and that person came to apologize.
She did.
Na nilikuwa na best yake, yeah. Na best yake alikuwa hapo akasikia akaniambia, yani huyu dem, so her, at least she believed me before even she saw this lady. So ilikuwa ni time poa ku understand how people think about you. Juu unajua uko sure uko innocent, but mtu amekuwekelea story imeenda huku imechukuliwa na nani na nani. For me nikatulia tu, akakuja mwenyewe. Dunia ikamfunza tu, nikamwambia Na hiyo time sikumsamea, but nishamsamea for now.
Karma tu yani. You just have to let go yani.
Yeah.
So ni assumption gani watu wanakuanga nao wakikuona before they directly interact with you?
Sijui watu sema mi ni bad boy until you ni meet. Kuna vitu tu mtu ameweka kwa akili yake, mi nina kelele sijui ni mwa nimetulia mbaya. And you know the perceptions za watu ni mob about you, what you like. I have an HIV foundation that I run. Hey, sijui story mara niko na HIV, mara Nimenunua foundation.
Ndio maana umefungua foundation.
Oh, mara nasaidia watu wa children's homes. Oh, nimepewa funding from, like, my foundation has been self-financed throughout by friends and people just around who see what I do. So nishazoea hiyo watu kuongea. Me, as long as I know who I am inside and kuna vitu poa nafanyaga, kuna vitu mbaya nafanyaga.
But at the end of the day, najua God atanijudge cause ya vitendo vyangu, and that's my belief. So whatever you people think about me normally, mi nakuwaga niko out.
Wewe unangaza watu, do your thing, go home, sleep.
Mi, yani unaweza niongea na unajua mi siko shughuli yani, at all.
And you have so many collaborations with different artists.
Yep.
Woo, which is your all-time favorite? Of course, zote ni awesome, but which is your favorite baby among your babies?
I think
And why maybe?
Gentleman. Gentleman ilikuwa special because we were many guys on the same track. Na kila mtu hapo ni beast. You could see people fighting for that track. Yani Gabu ameandika verse tatu. Bien ako pia na nini. Yani watu wako thirst.
It's healthy competition.
Yeah, it was. And yeah, it was a good jam. RK, BK, good old days, yeah.
Ama, hebu by the tupe verse.
Nishaisahau jo. Utanilipa ya perform?
Ya usanii. Ah, usikuwe hivyo bana.
Umeanza kushikanisha hizi kazi mbili. Ladies and gentlemen, introducing Frasha the Gentleman, madem wananipenda. Oh yeah, I'm a ladies man, always niko kazi, so yeah, I'm a businessman.
I'm a businessman. Msanii, sijui tuingie studio na wewe after this studio.
Hey, kuna jamaa anaitwa Kashkid amewaona, amesema nyinyi watu wa YouTube mnaona ni kama mnaanza kuimba, mtulie kwanza, fanyeni kazi moja.
Hawajatuambia vizuri bana. Lakini by the way, there was that kwa comment section, there's this conversation that's really going round because unapata mtu akikuwa famous ama akigain audience, it's either akuwe msanii, as in kuimba, ama akuwe politician. Have you noticed that pattern?
Mi nimekuwa zote.
Wega? So janza sahi. Lakini wewe use tulikuwa wewe ulianza kama msanii, nasema as in tunaanza na kitu ingine, tunagain audience, then now tunaingia either kuimba ama politician. We are not trusting the process. Anyway.
Nyi shida ya generation yenyu mnapenda microwave ama drive through.
Indomie babies.
Yeah.
Tunachemsha hapo ishaiva, tunashafunga.
Halo. Hai hai, mambo, tupatane jioni, chap iko.
Oh yeah.
Yeah, man.
Is that a bad or a good thing? Ama it's bad and good at the same time?
It's bad.
It's not good.
Nah. For me, everything that is good takes time.
Walai.
I always know that, yeah.
So you're trying to teach us, hata mimi bado nilifunza. Kumbe ni lesson ulikuwa unanifunza indirectly. Come to think of it. Ile kudelayisha interview ndo niambie good things take time. Nakuona sana by the way. Anyways, so wow. Oh, this yani ushaona you're so legendary. I have so many questions to ask, but sasa I'm like umeulizwa mengi, umeulizwa, but actually kwa conversation tu like, alafu umejibu mingi kwa interviews until now.
Nishakujibu.
You're like fresher.
Yeah, kuna interview, but the good thing ni unaniuliza vitu different. Sana sana mi huuliza the same things.
Kama?
Kama zile hujaniuliza.
Kama actually I went through some interviews and I was like, let me avoid those ones because it's going to be so cliche, but yes.
Yeah. Like you used to play football, sijui nini, those things.
Yes.
Yeah.
Ya dunia haya.
Mambo ya dunia.
Lakini politics 2027 utaingia?
You never know.
By the way, unajua by the way maswali mingi umetuacha hanging pia.
Hiyo ya politics.
Have you giving it a thought?
Mungu akituweka tukue hapa, tukue hai, We'll see.
Why not? Ujaanza bado kama Eric Omondi. Kwenda kupeana tissue ni nini mchele.
Eric, maybe he's doing it out of good heart. Maybe hataingia politics.
Bombastic side eye. You're playing safe.
Yeah, man. No, I'm not. Like, me nilikataga. I refused to judge people based on my thinking of events. So sitaki kufikiria venye wewe umeshafikiria, mi sitaki kufikiria hivyo.
Unajaribu kujitoa kwa mafikira yangu.
Wewe ni yako. Mtu mwingine, because that's what people do. That's like binadamu hivyo. Nikitembea na wewe kutoka mahali, mtu anaweza sema, oh, huyu chai anakatia huyu dem. Ama ukuwe mahali yani It's what people implant. So hizo vitu hata wako sure, lakini sasa ina trend, Eric anataka kusimama. Maybe anataka, maybe hataki. You know, I don't Maybe just being Eric and trying to give back.
Maybe it's from a good heart. Kwambia hapo defense mechanism in it, mate, in it. Your net worth.
Network.
Worth.
Net worth. What does that mean? Net worth.
Your net worth, like now from all these investments that you have, from Msanii to the HIV whatever foundation to all these things that you do. Ama kwa mtandao pale Google inasema ngapi? By the way, unajigoogligi? Let me ask.
Sijawahi hata sijui. Wakati unaweza taka kujua wamesema net worth yangu ni nini.
Let us do that psycho camera tuone.
Mi naishigia mdo ya hand to mouth na ikibaki kidogo na Eh, wallahi.
Ti hand to mouth jamaneni. Uongo isala isala. Hii hata tuna nini tunaonyesha watu by the way.
Hand to mouth. Hii marupurupu na ile inabaki napeana pia. Nasaidiana.
By the way, you're generous. What really nini is, did you grow up seeing your parents doing the same? As in, unajua generosity pia ni vile umefunzwa.
Yeah, nilikuambia niko na maparents wapoa, so those are the kind of things that we were taught tukiwa young, kupeana.
As in it's Generosity.
Unajua watu sana sana richness si do. Richness ni mind yako. So ka ukiwa kwa mtaa unaweza kuwa mtaani, unaweza kuwa uko na 10, 10, tuseme 10 bob ama hata 100 bob, but kwa mind ya huyo msee ako na 100 bob ako far much in peace than mtu ako na billions. So who's rich?
Peace of mind.
Peace of mind.
Sasa cheni, jamanini ati
Mi siko jo.
Huko ndo hii. Earnings tunaona ni $990 per month. Hiyo ni 100K ama?
Frasha revenue.
And earnings.
Unaona hiyo ni forbidden.
Yeah. Literally with you guys.
Unaona hiyo ni cha uongo.
Jeez.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hizi ni za uongo.
Hizo za vitu za
Mbona by the way imeandikwa forbidden? Mbona imeandikwa forbidden? Frasha is also one of the wealthiest Kenyan rappers with an estimated net worth of around 1 million USD. Ndio hiyo, usionekana kudanganya. Ndio hiyo wadau.
Waniletee hii pesa.
Wakuletea hizo do bada.
Mali ziko.
I swear, ndio hii wallahi. Top 10 richest rappers in Kenya.
Eh.
Frasha is also one of the wealthiest Kenyan rappers.
Hebu fungue na hii ni ya 2021.
Hii ni ya kwanza, hatutasema ni nani juu hawajalipa marketing, but okay. Acha tuone. Acha tuone umekuwa namba ngapi?
We, nimekuwa na kina King Kaka, Khaligraph.
Na Khaligraph.
We.
Sasa ziko wapi? Ah. Kenyan rappers are among who is the richest. Here's a list of 10. Wapi hiyo 10 sasa? Wapi hiyo list? Au tupewa na mchezo kweli?
We. Ndio hawa hapa.
Ndio hizi. King Kaka is among whatever. Also not
Hebu tuende bado.
from October Mejja and OG Khaligraph.
Jua Kali hapo. Octopizzo, Jua Kali, Mejja, King Kaka.
King Kaka OG Nonini King Kaka Abbas Kubaff Ngeshi, Stella Mwangi.
Wale Nonini, Wangeshi, Stella, Octopizzo. Niko top 10. You guy.
You guy. She can give you a good one, a good one. Sitoke hapa bila dina leo aki.
Top 10. Dina, wachana na Dina.
Mnaona, mnaona top 10.
Waambie kwanza waniletee pesa yangu juu.
Yenye imeandikwa cause what?
Hii pesa, hiyo pesa si kidogo mazee.
Frasha is also ndo hiyo number 10.
Wow, thank you man. Itoke kwenyu ende kwa Mungu irudishe kwangu.
Hey, tajiri kumbe.
Mi ni tajiri.
Wewe ni tajiri eh?
Mi ni tajiri because ya mindset yangu.
Wa moyo na mindset.
Si tajiri ati juu ya hiyo pesa. Hiyo pesa naitaka though. Hiyo pesa yangu ile sina naitaka.
Why are you playing humble though?
I'm not. Like, I'm not. I just
Unajua tajiri by the wealth is silent.
Mi sijui hiyo.
Wealth is silent.
Nikaipata nitakwambia.
Utaringa. The richest thing you own. The richest thing you own.
The richest thing I own is family.
Yes. Wow. No, that's okay.
That's the richest thing.
Though that's valuable. Rich ni material, nasema material.
It's still the richest.
Mjuu, gari lands pale hapa kule.
Hapo. Dash, nothing.
Yaani hata afadhali niuze zote nibaki na hiyo familia.
Wow. Wow. Your lowest moment since you began till now?
Lowest moment. Yo, I try not to, nakwambia, I try not to think about Bad side of things.
Of course, the bad side.
Mi try kukua on the good side of things. So sana sana vitu mingi hunihappenia, but sizichukulii hivyo viserious sana.
Lakini hujai ingia depression, hujai ingia ile hadi unaenda therapy?
Hapana, hapana.
Hatuna
Naweza kuwa kwa depression juu sina do, but it's temporarily, ni hiyo time tu, najua ndaipata tu. Yeah. Hakuna kitu inakaa kwa hii dunia forever. Yeah. Ukuwe kwa shida, ukuwe na pesa, ukuwe mgonjwa, itapona, pesa itakuja, utasota, utaanzisha biashara zianguke. You know, you'll be hurt, you'll fall in love. Ni life venye iko.
Yeah. Aki, you're very wise. You know that? You're very wise.
Ndio maana niko na hizi white hair.
White. Hiyo ni uzee. By the way, nitafukuzwa hii. Hapa nitafukuzwa kule. Aya, Frasha, to anybody who looks up to you, Tafadhali waongeleshe mafans na fans in denial. Siku hizi hawaitangwi haters. They're fans in denial. Vile Nyako alisema yeye ni fan of denial. Anyway.
Oh, advice yangu about life ni, I'll show you with this. So mi na chain mbili, hii chain moja.
Wewe chunga italia.
Oh, shit.
Nikufanyia hivi katikati aya. Ehe.
Time. Everything is about time.
Wow.
Until your watch stops.
Wow.
Yeah. That's it.
Worst thing by the way umeambiwa kwa mtandao? Tukikafunga sasa.
Worst thing,
Ama the hatest comment yenye hata ulisema aki walai. Yani, do I deserve all this? Was this necessary? This was uncalled for.
I think aki ukiangalia page yangu unaweza shtuka.
Okay.
Walai, si ati na brag ama nini. Hata kwa YouTube. Like I think that, you know, I don't give a lot, so I don't get a lot. People don't see a lot of me, hawajui nafanya nini, hawawezi nitukana na hizi. So like, to be sincere, wala hata watu ni hate, they're not ati haters.
Hawana reason.
Utapata kama kwa song mtu ameandika "This is not your style" or some, like sijaipata mtu akuja nitusi.
So ni criticism tu ile ya
Yeah, normal tu, as in for real, like you can go and check.
No, I have done, nimekustalk stalk.
Yeah, Watu wengi sana, it's very hard upate natukana na watu because me mind my own ish. I live my life the way it is. I don't waste, I don't believe in wastage. I don't want to be a billionaire, sijui nini. Mi nataka tu nikuwe na kangu kadogo, nisaidie wale watu wako round mimi, mabeste zangu. Tuishi tu poa. You know, time ile time ita stop. Nimeishia.
You did your part.
Yeah, man.
Luku nayo inakuanga imeweza. Acha kwanza ni zoom in. Luku, luku, luku. Ehe. Your inspiration ya luku yako? Acha tuonyeshe. Sorry guys. Let us show you. Yezel. So tuanze na kofia?
Kofia iko na nini?
Ni signature look ama ni
Kofia mi hupenda fedora hats more. Yeah, so fedora hats sana sana. Hii nililetewa kama gift, but it's not cheap.
Hey, Ujaluo imeanza.
Ndio inaanza kutoka. Stanas hizi za mtaa. Normal combat. Hakuna kitu nimeng'ara ati ya maana ati ya
Lakini unakaa fiti. Wadau, hebu oneni hiyo luku.
Nashukuru.
Viatu?
Yani hizi ni Dior yani.
Christian Dior, Dior, Dior. Aya. All right, all right, sawa sawa. Thank you Jesus. Jesus, by the guys are my own. Acha nikwambie hizi ndo bloopers zenye I should be keeping for moments like this todo. He.
Tumerudi hapo sawa.
Tumerudi sasa kawaida. Woo. All right.
All right, so Frasha, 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 we wish you the very best. Are there businesses that maybe besides, of course, music now that uko chini ya maji kidogo that you'll want us to know about?
Yeah, I do a lot of business.
Please tell us and plug us, maybe kama kuna social media handles zake and all that.
Mi nafanyaga biashara yoyote yani. Ile kitu yote inajipa mi ndaifanya. Sinaga ati nita specialize. Kesho kama ni masks tutauza, tutauza. Next year kama ni mwavuli, kwanza sasa naona kumeanza kunyesha, nataka kutengeneza mwavuli.
No, like Frasha.
Frasha umbrellas na Frasha tea. Chai moto kwa njia.
Where?
Yeah, but basically I'm an entrepreneur. Niko na foundation yangu. I do a lot of charities and giving back. That's hiyo ndio biashara yangu, yani ile napenda ijulikane hapa nje sana.
Machakos where? Ndo unajua of course wakiwatch watauliza.
Machakos town. The children's home, I can't remember the name, but kuna mtu atanipea jina, I'll tell you.
Ama ukiniambia, uniambie niandike hapa.
Tutaandika hapa, yeah.
All right, thank you so much, Frasha. Thank you so much. Wambie subscribe to Glow Up with Makena. Nafanya ka freestyle.
Yeah, ni aje jamaa, mtu wenyu hapa Frasha kama K kama K, and I'm hanging out with Makena. What's your nini called?
Glow Up with Makena, Jesus.
Glow Up. Yeah, ni aje jamaa, utakata.
Aya.
Yeah, ni aje jamaa, mtu wenyu hapa Frasha kama K kama K, and I'm hanging out with Makena on Glow Up with Makena.
Yes, sir. Thank you so much, Frasha. Yani tunakupenda yani.